Hapa na mwenyekiti wa Diaspora Council of Tanzania kutoka DICOTA pamoja na Pascal Mayalla. Nini wito wenu wa mwisho katika ambao mngependa kusema ambao hatujasema katika kumalizia hapo?
Asante. Mimi nafikiri kama nilivyosema, ningependa tu kuongea na ndugu zangu na Watanzania wenzangu kwamba Watanzania waishio nje ni watu ambao wenye uchu na nia ya kuchangia maendeleo, na kwamba wapo wengi wenye nia hiyo, na lengo kubwa ambalo sisi tunalifanya ni kuweza kuwaonyesha hawa watu wanafanya vitu gani na kuchangamkia fursa zilizopo. Na vile vile tumefurahishwa sana na Wizara ya Mambo ya Nje kuanzisha hii sera ya diaspora, sera ya taifa ya diaspora ambayo mimi nadhani itatusaidia sana sisi ambao tuko nje, wapi tuelekeze nguvu zetu na utaratibu wa kuelekeza hizo nguvu. Kwa hilo mimi kwanza napenda tu nitangulize shukrani zangu kwa kufanikisha hilo.
Pascal.
Sawa, mimi kama mhamasishaji wa michango ya diaspora kwa Watanzania, natoa wito kwa wafanyabiashara wa Kitanzania. Huu mkutano ni fursa kwenu. Kwa hiyo natoa wito kwamba tunaita twenzetu Marekani. Wafanyabiashara wa Kitanzania, ingieni kwenye website ya diaspora, muangalie namna ya kujisajili, muone mtapatna vipi na watu wa Tanzania walioko kule kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Karibuni sana kwenye DICOTA.
Kwa hiyo hii huenda baadaye tukawa kama Nigerian, kwa sababu wa Nigeria wale kibiashara sana wengi wamepartner na madiaspora na wako mbali sana katika eneo hili la diaspora.
Kabisa. Hiyo ndio nia yetu. Nadhani ni kweli.
Huwa hawafanyi masiara wanapopata fursa kama hizi.
Mimi nadhani wana diaspora wakiwezeshwa wataiwezesha Tanzania.
Kwa nukta hiyo niseme niwashukuru kwa muda wenu na niwatakie maandalizi mema ya huko kwenye kongamano hili, na huenda
Karibu.
Yes, na huenda exactly, ni kitu ambacho nasema na hili ni zoezi lizuri Gabriel, kwamba naamini kwamba jamani TBC watawaletea hilo kongamano kutoka kule Seattle.
Tunatarajia wote wawili, natarajia tutakuwa pamoja.
Yaani tutawezesha.
Inaweza kuwa live.
Wakiamini tunakwenda tunakwenda.
Kabisa.
Na inawezekana.
Kwa sababu nimesema kama mwanzo, umaskini mkubwa kabisa ni wa fikra.
Sawa sawa.
Ukisema kwamba tunakwenda, mambo mengine yanawezekana, yanawezesha, na tutakwenda, tutawaeleza Watanzania wana diaspora DICOTA wanafanya nini kwa ajili ya taifa.
Na Marekani huwa haidanganyi. Kwa umewahi kwenda kule, kwa kweli Marekani ni Marekani tu.
Asante.
Niwashukuru na niwaalike pia wakati mwingine na tutatafuta muda wakati mwingine pia tuzungumze na yule dada yule ambaye anafanya Amazon.
Yes.
Tutafuta siku moja labda tuweze, au hata kule watakaoweza kwenda TBC wanaweza tukaona baadhi ya Watanzania walio katika nafasi kubwa kubwa ambao hatuwajui.
Kabisa.
Ni kweli na kama alivyosema mwenyekiti, tunaishukuru mno Wizara ya Mambo ya Nje kwanza kuanzisha tu desk la diaspora.
Department sasa hivi, idara ni idara.
Yani ni idara na iko sio tu hapa kwetu, kuna balozi ya Anisa Mbega kule Zanzibar
Adila Vuai.
kuna balozi ya Dila Vuai, yani ambao ni watu maalum kabisa kwa ajili ya kushughulikia ishu za diaspora. Kwa hiyo tunachosubiri sasa, tunaendelea kuomba Mungu hiyo sera ya diaspora itoke na twende mbele.
Sawa sawa. Tuende songe mbele. Niwashukuru kwa muda wenu na niseme tuonane Seattle.
Seattle kabisa.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana.
Sawa sawa, asante kwa kuamka nasi katika matangazo haya. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya niseme kwamba uwe na Jumapili njema, sio na bugudha.